Msimu uliopita. Leo tumefanya tukio Juma ngapi leo? Jumamosi. Hapa Jumatatu hatuwezi tukaandaa tukio KMC hapa hapa.
Event kingine.
Tukalipa vingi tukamwaga Starboy Allan Okello. Wengi wameniambia hivyo, lakini nitumie fursa hii kuambia kwamba utaratibu wa timu wanaokwenda tiketi yake ni chapu kwa haraka. Yaani ni kama ndoa hivi. Ukishakubali mahari ya mtu, shehe akishapiga goti mkiinuka, wanao hata ubwabwa hawatakaji, watakuondoka na mtu wao. Kwa hiyo jambo hilo halitawezekana. Tumeandaa namna nzuri ambayo Okello atatuaga kupitia social media, atapata nafasi ya kukusanyika kwa sababu safari yake ni haraka. Msimu unakaribia kuanza anapokwenda, kwa hiyo anatakiwa aende akajiunge na timu yake haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo tumemshukuru Starboy Allan Okello kwa mchango wake msimu uliopita, mchango mkubwa ambao ulisababishia timu yetu kupata matokeo, lakini maisha ya mpira yako hivyo siku zote, anaondoka mmoja anakuja mwingine. Ameondoka Allan Okello, amekuja Stephane Aziz Ki. Ameondoka Starboy, amekuja mwamba wa Ouagadougou Master Key. Kwa hiyo tumetoa Starboy, tumeingiza Master Key.
Kwa Master Key ilikuwa inaonekana kubwa.
Maumivu yako pale pale. Kama kuna mtu alisema Okello huwa hafungi mechi kubwa, anayefunga mechi kubwa amekuja sasa.
Walikuwa wanazungumza kwamba
Maana sasa walikuwa wanachambua kwamba huyu Okello huyu anafunga tu mechi ndogo, mechi kubwa hafungi. Nitumie fursa hii kuwaambia wale wote mliokuwa mnachambua hilo jambo, sasa Okello ameondoka, anayefunga mechi kubwa Master Key mzigoni, Oktoba inshallah.
bila shaka dili lake limefanikisha usajili wa Stephane Aziz Ki.
Yes, ilikuwa ni hesabu tu rahisi za ana do. Hela ambayo tumeipata jamani, ni hela ndefu. Sisi tulipiga simu moja tu kwa wale wa Libya, mnamtesa mtoto wetu, mnataka shingapi? Wakatikisika, tukawaambia tumeni akaunti yenu, kibunda kikaingia. Hela ambayo tumemnunua Stephane Aziz Ki kwa wale Tripoli ya Libya, kuna chenchi imebaki. Hiyo chenchi ukiipanga ni urefu wangu na inapita, yaani mimi nisimame, alafu hicho kibunda kilichobakia chenchi kinakwenda juu zaidi. Mjue tumefanya biashara kubwa kwelikweli ya kumuuza Starboy Allan Okello, alafu tukaangalia sokoni tuna shinteni gani mwingine ambaye anaweza kuongeza thamani na akavaa viatu vya Starboy. Tukagundua kuna mtoto wetu wa nyumbani Master Key, tukapiga simu moja, hela mfuko wa shati tukatoa hapa tukaingiza hapa. Uzuri ni Waarabu wote tumehamisha tu kutoka Mwarabu huyu kwenda kwa Mwarabu huyu. Wahadha, salamu alaikum, watajua wenyewe chenchi yetu imebaki, na hiyo chenchi iliyobaki ndio engineer akasema tulikuwa tunawafyatua mwingine, ndio hivyo tu, lakini tulikuwa tunafyatua mwingine.
Kuna huyo anachenga chenga huyo. Nani yule semaji anapiga piga chenga?
Sasa kama engineer akasema pale kuna chenga na atamrudia, kwa maana yake mimi siwezi kuwa exclusive. Uzuri ni kwamba dirisha
Ah, machache masaa machache mbakia.
tumelifunga leo, dirisha hili kubwa tumelifunga kwa mchezaji ambaye tumemtambulisha leo.
Amefunga. Huyo mtamrudia.
Mengine ni ya dirisha dogo, tutamrudia dirisha dogo, tutamrudia dirisha dogo kwa mahitaji ya timu.
Amuache.
Mwalimu katuambia huyu mtafuteni dirisha dogo aje. Kwa hiyo ametuchenga chenga mwishoni hapa, lakini inshallah Mungu atujalie uhai, dirisha dogo tutamrudia. Injinia hajawahi kushindwa jambo, akilidhamiria analifanyaje.
Ni kama mmewahi nyie kumpata X factor wenu kuliko wenzenu kule, bado mambo mambo.
Tumempata pia wa kwao, sisi tumempata X Factor Stephane Aziz Ki, na wao wamepata X Factor wa Mashujaa nani?
Upi? Si bado na Ismail Mgunda.
Ismail Mgunda. Msidogoshe local player, msiwadogoshe washambuliaji wazawa.
Kumbe yeye ndio X factor wao.
Yanga, yes,
Lakini hawajasema kama ni
Hawajasema.
mimi nawasemea kwa sababu tukisubiri waseme watakuja kupigana usiku huu, tukisubiri waseme watakuja kupigana usiku huu. Kwa hiyo mashabiki wa Makolo, Yanga wametambulisha X Factor wao Stephane Aziz Ki, na nyie wa kwenu Ismail Mgunda, teka la boli, teka refu, teka lenye upara, na nyie ni X Factor wenu. Maisha yameisha leo.
Kazi itakuwepo kati yake na Shasha Mani. Huyu akifunga
Shasha man. Kwanza wakati half time tunakwenda, unajua kuna baadhi, na hii niweke vizuri, kuna baadhi ya, sisemi kama ni wachambuzi, nitakuwa nakosea heshima tasnia ya uchambuzi. Kuna baadhi ya influencer wa mitandao wa kimpira, hawa hawapo kwenye level ya uchambuzi. Kuna wachambuzi wanafanya kazi nzuri ya kuchambua mpira kwenye mitandao ya kijamii, wakachukua ile chance aliyokosa Peter Shalulile wakaifanya kama sehemu ya kummock, wakati kwa mtu anayejua mpira ile chance ilikuwa ngumu sana kufunga, sababu mpira ulipigwa na speed.
Peter Shalulile.
Na ukupigwa chini, ulipigwa mpira wa sehemu ya kiuno. Kwa namna mpira ulivyokuwa na move ya tukio, kwa mtu anayejua mpira aweza akasema bana, hii tumlaumu. Hii kwa sababu ni kikundi cha watu ambacho kinaokota kila baada ya mwezi. Kile kinajaribu kumfananisha Shalulile na striker lao.
Wamesema na Dumbia. Akikosa Dumbia sawa sasa.
Ndio maana sisi tunafurahia kwa sababu the more wanamfananisha Shalulile na Dumbia, ndio the more maisha ya Dumbia Tanzania yanakuwa mazuri. Ndio the more anabaki striker la boli. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunawaomba pia Simba Sports wamtunze Dumbia ili aendelee kushindana na Shalulile.
Na kwani unamtetea?
Si mtetei, ni striker mzuri.
Unamtetea Dumbia wewe?
Striker ana mikimbio, ana miguu mirefu, move kama ile guu lake akinyosha ni kamba hiyo.
Juzi tumetoka kusema JB akifanya mazoezi kwa Komichi.
Ah, nilikuwa nimelewa, sikutazama vizuri.
Juzi tu.
Kama juzi nilisema JB anaweza akamzidi Shalulile, nilikuwa nimelewa.
Hujatazama mechi semaji? Ulisema JB akipasha na Dumbia yani.
Wana Yanga wanisamee, Watanzania wanisamee. Dumbia ni another level.
Eh?
Ni what a striker.
Semaji.
What a taker. Yaani kwa ile miguu ikipigwa tu cross. Sasa hivi niko timamu kabisa na daraja bila ukocha.
Hapo unaongea kama Ali sasa.
Yule kwa miguu yake. Yaani libasi aweke tu mpira, yeye atagusa tu kama vile.
Wana Simba wamvumilie.
Bonge la striker.
Kwa sasa mtaruka sana.
Wamvumilie, wampe muda. Kama sisi tutavumilia Shalulile, yeye wampe muda, atafunga tu.
Wanasema
Wakikosa hapa, si inakuja Ramadhani.
Kwamba mtukufu.
Anaweza akafunga hata mwezi mtukufu.
Mmesema kwa Shalulile mtaruka sana.
Na alhamdulillah tunaendelea kuruka. Unajua kuna kitu kimoja niwafundishe leo kuhusu Shalulile. Kwanza ni kiongozi, namba mbili sio striker ambaye atakosa nafasi moja alafu akate tamaa. Atarudi tena na tena tena na tena, atapambana kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo we are very proud na Peter Shalulile na tunaamini atakuwa na mwendelezo wa kufunga zaidi. Mechi iliyopita kwenye dabi kuna watu kama walimzungumzia kwa mashaka mashaka Hussein Zakwani. Leo wameona booster ilipofunguliwa. Sisi kila muda unapozidi kwenda mbele, players wetu wanazidi kuchanganya. Kuna muda mtakuja kumuona Fred Ngoma hapa aikamata midfield, mtakuja kumuona Magician Chuga Boy akirudi. Kwa hiyo the more tunakwenda mechi inazidi kwenda mbele, tutazidi kuifungua timu yetu. Mechi ijayo za na Coast itakuwa hapa.
Ndio. Mmehamia KMC, tumesikia tetesi.
Yes, niwape sio tetesi.
Ni uhalisia.
Ni rasmi michezo yote ya Yanga ya ligi kuu na michezo ya kombe la shirikisho la CRDB tutaicheza hapa kwenye uwanja wetu wa KMC Complex.
Mmeufanya wenu.
Ni uwanja wetu kwa sababu uwanja mpaka sasa hivi mwenye timu hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo ni kimamlaka, kikiumiliki kwenye hati ni uwanja wa KMC, lakini kimamlaka ni uwanja wa Yanga.
Yuko pre-season ya Arusha.
Kwa hiyo huu ni uwanja wetu wa nyumbani. Wana Yanga muwe huru, mkipita nje pale pigeni picha, mpo kwenye dimba lenu. Mechi ya nafikiri tarehe 20, nafikiri sina ratiba vizuri. Tutakuja hapa na hiyo siku tutakuwa na wachezaji wetu wote. Selemani Mwalimu atakuwepo hapa, Stefano Ziki atakuwepo hapa na Clement Mzize tarehe 20 bado.
Mzize yupo.
Mzize anarudi mwezi wa 10, yeye na Dickson Job inshallah.
Semaji, tunamaliza kwa kumzungumzia Casemiro. Mwalimu amepata nafasi ya kumpa
Yes, kwanza niwapongeze TFF na bodi ya ligi kwa kanuni walioitengeneza. Kanuni iliyowekwa ni kwamba wachezaji wote wa under 20 wanatakiwa wacheze asilimia ngapi? 10 ya mchezo husika. Kwa mechi ikiwa dakika 90, asilimia 10 ni dakika ngapi? 9. Kwa hiyo wachezaji wote wanatakiwa wacheze dakika 9 kutoka under 20. Lakini sisi kwa quality ambayo tuko nayo, tuna mchezaji kama Casemiro amecheza zaidi ya dakika 50. Hiyo ni quality. Tuna under 20 anaitwa Chuga, anaweza kupiga 90 minutes. Unaelewa? Tuna under 20 mwingine anaitwa Mihambo, anaweza kupiga Ninja, tumemtoa kwa mkopo. Taarifa yake tutakuja kuwatangazia. Nafikiri leo dirisha likifungwa tutapost taarifa ya wachezaji wote tuliowauza, tuliowatoa kwa mkopo na ambao tumemaliza nao mikataba. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji vijana ambao wanaweza kucheza dakika zaidi ya dakika 9. Kwa hiyo tupongeze bodi kwa kanuni hiyo. Hawa vijana wanatakiwa wapewe confidence. Hakucheza vizuri mechi ya Yanga.